Asanteni sana wana wa Mungu.
Erokamano nyithind Bikira Maria Mtakatifu.
Asanteni sana wana wa Mama Mtakatifu.
Erokamano oganda mag Legion Maria.
Asanteni sana wana wa Legion Maria,
Nyithind baba kod mama.
watoto wa baba na mama.
En wach madieri
Ni jambo la ukweli,
kendo en wach man kar kende
tena ni jambo la kipekee
mar lando wach Ruodhwa Yesu Kristo
ya kutangaza Injili ya Rabi Yesu Kristo,
kendo mar lando wach Bikira Maria Mtakatifu.
tena na kutangaza Injili ya Bikira Maria Mama Mtakatifu.
Bikira Maria Mtakatifu
Bikira Maria Mama Mtakatifu, yeye ndio mama yetu.
en e minwa, wan bende wan e nyithinde,
Sisi pia ni watoto wake, tena ni watoto wake wanampenda sana.
kendo wan nyithinde mohero. Wan bende en minwa mwahero.
Yeye pia ni mama yetu, tunampenda sana.
Ruodhwa Yesu Kristo
Rabi wetu Yesu Kristo ni baba yetu, tena anatupenda na sisi pia tunampenda.
en wuonwa kendo oherowa, wan bende wahere kendo wabiro mondo watine.
Tena tumekuja ili tumtumikie,
Watine Nyasaye gi chunywa,
tumtumikie Mungu kwa roho yetu
gi lwetwa,
na mkono yetu
gi luchwa.
na jasho letu.
Watiyonego Nyasaye duto.
Tunamtumikia naye Mungu hizo zote.
Kuom gik momiyowa,
Kwa hizo vitu ametupatia, tunamgawanyia eklesia, tunamjenga, tunatengeneza zile vitu za Mungu kikamilifu.
wapogo ne Eklesia. Wagedo, waloso gi Nyasaye maber. Watimo ne Nyasaye gik modwaro.
Tunamfanyia Mungu zile vitu anazitaka.
E ndiko ma kawuono puonjowa
Katika maandiko ya leo inatufundisha
e kitabu mar Lukas Mtakatifu
kwa kitabu cha Luka Mtakatifu 21
21 nyaka 33.
mpaka 33.
Owacho ni change o yeah. Kitabu ma kawuono mar Epistola
Na kitabu cha leo ya Epistola nasema hivi
wachonwa niya, ni jowetewa, wang'eyo kaka mondo wachiew waa e nindo kendo wabi wawuog e nindo kendo wabi e ler mar Nyasaye, nimar warruok osebedo machiegni. Nimar warruok osebedo machiegni.
ya kwamba wokovu wetu imekaribia.
Kane wachako chon mokwongo,
Wakati tulianza zamani mwanzo tulikuwa kwa giza, lakini leo hii siku imeisha.
ne wan e mudho. To kawuono otieno oserumo, kendo kawuono mudho bende orumo.
Leo hata giza imeisha.
Koro wabiro e ler
Sasa tumekuja kwa nuru, tumekuja kungojea Rabii Yesu Kristo
kendo wabiro rito Ruodhwa Yesu Kristo ka ibiro nyuole
kama atazaliwa katika kombe la ng'ombe.
e Bethlehem. Awacho ni Jalegion Maria
Na kuambia we Mlejo Maria,
ni sama ibiro nyuol Ruodhwa,
wakati Rabii atakazaliwa isije ikakuacha nje,
kik nyuol Ruodhwa weyi oko, nimar magi e ndalo mawacho niya,
kwa sababu hizi ndio wakati imesema
nwang' sakrament mar Penitensia
pate ile sakramenti ya kutubu kabla hujamaliza miaka.
kapok itieko higa. Nwang' sakrament mar Ukaristia
Pate sakramenti ile ya Ukaristi wakati wa Pasaka kabla hujamaliza miaka.
e ndalo mar Paska kapok itieko higa. E chieng'no mar nyuol Ruodhwa,
Hiyo siku hiyo, hiyo siku ya kuzaliwa kwake Rabii, watu wote wamefunguliwa.
oyaw ne ji duto mondo ginwang' ringre Ruodhwa.
Ni vizuri upate mwili wa Yesu.
Kata joma nokendo mon abiriyo,
Hata wale walioa wanawake wa saba,
kata joma nokendi ji abiriyo,
hata wale waliolewa miaka kwa watu wa saba, sasa ana mtu wa nane.
koro en gi ng'at mar aboro. Chieng'no oyiene sudo.
Siku hiyo unaruhusiwa kupokea.
Chieng' Pasaka oyiene sudo mondo buch Nyasaye cha obedie e iye.
Hiyo siku ya Pasaka waruhusiwa kupokea, ili katika ile amri ya Mungu uwe ndani yake.
Ok en jachien ahinya, en mana dhano kaka in.
Sio setani sana, ni binadamu kama wewe, lakini ile sheria ndio imemkana ya kwamba ukishaharibu ile sheria, sasa unaambiwa lazima ufanye vile kulingana vile kanisa inataka.
To koro chike mokwere ni koseketho chik, koro wachone niya, nyaka otim mana kaka Eklesia dwaro. Koro kwadhi e Noel,
Sasa tukienda katika Noeli, pia mtu kama mimi hivi mpaka tupokee.
to nyaka an kama, wan koro wasudo asuda. Ji duto te te te.
Watu wote wanapokea, ambapo mtu asibaki nje.
Ma kik ng'ato dong' oko. Puonj osebedo mang'eny, mosewito ji mang'eny,
Mafundisho zimekuwa mengi, ambapo imepoteza watu wengi,
mamiyo wigi wil kata gi puonj Nyasaye.
ambapo inafanya wasahau na hata mafundisho ya Mungu.
To an ang'eyo ni Nyasaye ok nyal wuondowa.
Lakini mimi najua ya kwamba Mungu hawezi kutudanganya.
Mano gima an go gi geno,
Hiyo ni kitu ambayo ninayetumaini ya kwamba Mungu hawezi kutudanganya.
ni Nyasaye ok nyal wuondowa. Gima owacho nyaka timre, kendo nyaka wane joma oyudo ka ngima
Chenye amesema mpaka ifanyike, tena mpaka tusudie. Wale waliopata wakiwa hai watasema ya kwamba haya Rabi alinena, yale yanafanyika siku ya leo hapa, hii ilisemekana.
nowach ni magi Ruoth nowacho. Ma kawuono timore ni, ma nowachi. An nawinje kisome kamoro.
Mimi nilisikia ikisomwa mahali pengine.
Koro onge gimoro amora manokal
Sasa hakuna kitu chochote ambapo kitapita ambapo haitafanyika.
ma ok otimore. Manowuok e dho wuod dhano.
Yale ilinenwa na mdomo ya Rabi Yesu,
Manowuok e law Bikira Maria Mtakatifu.
ambapo ilitoka katika ulimi wa Bikira Maria mama mtakatifu.
Dhano mang'eny ok ong'eyo Bikira Maria,
Binadamu wengi hawajui mama mtakatifu Bikira Maria, wanamjua tu mwanaye pekee.
ging'eyo mana wuode kende. To wan kaka wan jokanisa Legion Maria,
Lakini sisi kama wana wa kanisa wa Legion Maria tunajua Bikira Maria kwa undani, ni vile tu tunamsahau tu na yale maneno yake na yale matendo alikuwa akitufanyia.
wang'eyo Bikira Maria matut. Wang'inyowe ang'inya kod wechene kod timbe manotimonwa. To kwadok chien, nyaka waher Bikira Maria ahinya
Lakini tukiangalia nyuma, mpaka tupende Bikira Maria kushinda kila kitu,
moloyo gimoro amora. Nikech ka ng'ato en osiep wuodi,
kwa sababu kama mtu ni rafiki yake kijana yako, lakini wewe pia ni mama yake.
to in be en mana min mare. Kendo kobiro, irite maber mondo kik nying wuodi kethre.
Tena akija unamlinda vizuri ili jina la mwanao isiharibike.
Omiyo Bikira Maria Mtakatifu
Kwa hivyo Bikira Maria mama mtakatifu ni mama wetu mpendwa,
en minwa mwahero, nikech owacho ni nochakore e chwech piny.
kwa sababu anasema ya kwamba alianzia mwanzo mwanzo wa dunia, kabla haijatengenezwa zile mzizi mguu nguzo za mlima, Maria alikuweko.
Kane pok ochom tiend gode, nguzo sa Maria ne nitie. Kane pok olos sirni mosiro piny,
Kabla haijawekwa zile pillars za kusimamisha dunia, Bikira Maria alikuweko.
Maria ne nitie. Kane nam pok ochakore,
Kabla baharini haijaanziwa, Maria alikuweko.
Maria ne nitie. Maria ne nitie kiloso gimoro amora.
Maria alikuweko wakati kila kitu kilikuwa kinaumbwa.
Kendo wacho ni nokonyo wuon mare chwecho.
Tena yasemekana alisaidia babake kuumba.
Kane wuon mare chweyo gik moko duto
Kati babake alikuwa anaviumba vitu vyote
manie piny mangima.
yale yako katika dunia nzima.
Owacho ni ne entie.
Yasemekana yeye alikuweko.
Kendo morne ne en tugo kod nyithind ji.
Tena raha yake ni kucheza na watoto ya watu.
Manyiso ni Bikira Maria oherowa ahinya.
Yamaanisha ya kwamba Bikira Maria mama anatupenda sana, vile anapenda wengine.
Kaka ohero jomamoko. To waduto wan nyithind Maria.
Na sisi sote ni watoto wa Maria.
Kanyo e kama wa aye.
Hapo ndio mali tunatoka, hapo ndio tumaini yetu iko.
Kanyo e kama genowa nitie. Omiyo akwayi,
Kwa hivyo nilikuwa nakuomba
Bikira Maria Mtakatifu
mpende Bikira Maria mama mtakatifu.
kobiro e pinywa mar Jarateng',
Alipokuja hapa dunia yetu iko watu nyeusi,
kodhi go ligala
akienda kutengeneza boma ile ya Kalvario, Maria alienda na watu 7
mar Kalafari, Maria nodhi gi ji abiriyo manolosogo ligala,
ambapo alitengeneza naye boma.
kendo noted nyaka nyoyo kanyo,
Tena hata githeri ilipikwa pale, mpaka hata uji pia ilitengenezwa pale.
nyaka nyuka noru kanyo, noted nyaka kuon mar lowo
Walipika hata sima ile ya udongo,
mar ji otimo ranyisi mar chiemo.
mpaka watu wakafanya ishara ile ya kukula.
Eka Maria nolor piny.
Ndipo ndio mama akasuka chini.
Kapok olor piny, malaika noa e polo,
Kabla hajasuka chini, malaika alitoka juu mbinguni akakata miti.
notong'o yien. En yien moro e got Kalfari kacha,
Ni miti nyingine ukienda pale mlima wa Kalvari tulikuwa tukikata ile maganda ya nini yake, matawi yake,
ne watong'o ga kore, to pige mochwer cha kosetwo,
lakini ile maji yake ikisakauka tunatengeneza nayo ubani.
to waloso ubani. Kendo ne en ubani mamit ahinya.
Tena ilikuwa ubani na harufu nzuri sana.
To mama nowacho niya, yien no mondo oketie ligala
Lakini mama alisema hiyo hiyo miti iwekwe katika ile nyumba mpya
manokwongo gero Kalfari.
ambapo ilikuwa nyumba ya kwanza kujengwa katika mlima wa Kalvario.
Noketie Ang'wen.
Iliwekwa mti nne,
Ariyo e dhoot koni gi koni,
mbili zilikuwa katika upande wa mlango, upande huu na upande mwingine, nyingine ilikuwa pande nyingine kwa kona, pande nyingine tena kwa kona.
moro bathe koni kendo moro bathe kocha. Yien mar abich noket kama altar nitie.
Miti ya tano iliwekwa pale katikati, pale kulikuwa na altari.
Mama nowacho ni jo-Legion Maria
Na mama aliwaambia watu wa Legion Maria ya kwamba hii nyumba yangu itafanya miujiza ambapo watu wataitafuta na wataipata.
ni odani notim hono mapok ne ji odwaro neno. Kane isando jo-Legion Maria,
Wakati watu wa Legion Maria walikuwa wanateswa,
odno noolie petrol
hiyo nyumba ilimwagiliwa petroli mpaka wakawasha ile kibiriti, moto ilizima, haingeweza hata kuwaka.
mogoye kibrit, mach notho ma ok nyal liel. Oteme mang'eny,
Walijaribu sana,
karibu didek,
karibu mara tatu, lakini ilishindikana.
notamore. Owang' ot mokwongo,
Walichoma mlima mara ya kwanza, hiyo nyumba ilikataa kuwaka.
odno notamore liel. Jo-Legion ochako gedo kendo,
Watu wa Legion Maria wakajenga tena, wakaja wakachoma tena, hiyo nyumba ilikataa kuwaka.
ochako duogo owang', odno dagi liel. Entie nyaka kawuono.
Iko mpaka siku ya leo,
Iluongo ni dala rachak mar Legion Maria.
inaitwa mwanzo wa Legion Maria.
To mama nowacho niya, gurnauru bendera marachar
Lakini mama alisema, mniwekee bendera nyeupe ile ya amani, ambapo nimeleta naye uhuru kwa mtu wa nyeusi.
mar kwe makelo go loch ni jarateng', loch maler,
Hii uhuru ya kisafi mweke hapo kwa mlango yangu.
ketnauru e dhoota kae. Nogur bendera marachar e dier dala,
Hiyo bendera nyeupe iliwekwa hapo mbele ya mlango, tena hapo katikati ya boma.
kendo e dier dala tir. Nowacho ni lemo duto rumo ka.
Alisema ya kwamba maombi zote inamalizwa hapa.
Joma oa e Kristo
Wale wametoka kwa Aksio wanamaliza tu maombi pale.
tieko mana ka. Joma oa e Dominika tieko mana ka.
Wale wametoka kwa Dominika wanamaliza tu maombi pale.
Nyithinda nyaka kony e tie bandera.
Watoto wangu pia mpaka wasaidike hapa chini ya bendera, kwa sababu hii ndio bendera ya uhuru.
Nimar ma e bandech loch. To bandera modong' gi,
Lakini hizi bendera basi zimebaki, ambapo tunaona siku nyingi hapa.
ma koro waneno ka ng'eny magi jomalaika gi jotakatifu mane okelo mama, to gin gi tich e polo kacha ma ng'ato ka ng'ato nigi tije, kendo e dhood ng'ato ka ng'ato bandeche nitie
Hawa ni wa malaika na watakatifu, wale walileta Bikira Maria, lakini wana kazi hapa mbinguni, ambapo kila mtu ana kazi yake. Tena kwa kila mlango ya mtu bendera yake iko,
manyiso ni en ochung' ne gima kama.
ambapo inamaanisha ya kwamba yeye ni msimamizi ya kitu fulani.
Katherina nobiro gi bandeche
Katharina alikuja na bendera yake hii ya kutibu watu.
mar thieth, mane laktar maduong' mar Legion Maria, ma mama Bikira Maria manokelo.
Huyu ndio daktari kuu ya Legion Maria, ambapo mama Bikira Maria mwenyewe ndiye alimleta.
Owacho ne Katherina e bura kanyo,
Akamwambia Katharina katika mkutano, akamwambia, wewe Nyasiana, wewe ndio unanipeleka kwa safari, wewe ndio unakaa hapa kando yangu, wewe ndio nimekuchagulia, watoto wangu wanateseka, tupeleke matibabu katika dunia, lakini wewe ndio unaenda kusimamia kwa hiyo kazi.
okone niya, Nyasiana, in emitera wuoth, in emitelo batha, in ema yieri, nyithinda chandore, water thieth e piny, to in emidhi chung' e tijni. Omiyo Katherina nobiro gi daktari,
Ndio kwa sababu Katharina
gi daktari,
alikuja kwa daktari na matibabu yake yote,
gi thieth ne te. Jomalaika gi be moro ka moro nobiro gi
na malaika pia walikuja kila mtu na yake.
Emomiyo ka Legion Maria
Ndio kwa sababu boma ya Legion Maria lazima bendera ziwe nyingi, vile Legion Maria,
chuno ni nyaka bandera bed mana mang'eny. Kaka Legion Maria, kaka chik mar Legion Maria.
kama sheria ya Legion Maria.
To mos ahinya jo Legion Maria.
Lakini poleni kwenu wana wa Legion Maria, kupotea si kupenda kwa mtu,
Lal ok en hero ng'ato. En mana ni ng'at lal
ni vile tu mtu akupotea ndiye anakuja anaingia ndani ya mtu, alafu anakuonyesha njia ya kupotea.
ema biro donjo ei dhano. Onyisi siemo ni yor lal. Koro kata olal, to riek,
Sasa hata kama anapotea, lakini yeye ni mjanja, yeye ni mkali, ameenda shuleni, ni mtu ambaye amesoma, anaitwa lecturer, yeye mwenyewe anaitwa professor, yeye mwenyewe ni daktari, yeye ana ile degree kibao.
odhi sikul, en ng'at miluongo mana ni lecturer, en professor, en doctor, en gi degree mang'eny. To mano mar piny ka.
Lakini hizo zote ni za hapa duniani.
Degree mar Nyasaye
Ile degree ya Mungu ni maombi na kulinda mali ya Mungu vile viko, na kusaidia wale ambao wakosefu katika hiyo kanisa huko.
en lemo to gi rito mwandu Nyasaye kaka gichal, gi konyo joma chandore e bwo kanisa ma intiere. Akwayi ja Legion Maria,
Nilikuwa nakuomba Mlejo Maria,
ka Katherina onge dalawa ka,
kama Katharina hakuna kwa hii boma yetu, je, kuna daktari hapo kwa hiyo boma?
be daktar nie dalano? Mano daktar onge.
Hiyo Daktari hakuna.
Ka Mikael onge dala ka,
Kama Mikaeli hakuna hapa kwa boma yetu, ni nani atatusaidia kufukuza masetani?
ng'ama biro konyowa golo juogi? To ka Samson onge ka, ng'ama biro konyowa timo checking?
Kama Samson hakuna hapa, nani atatusaidia kufanya checking?
Abraham wariembo.
Abraham pia tumewafukuza.
Wariembo Samson.
Tumefukuza Samson.
Wariembo Katharina.
Tumefukuza Katharina.
Wariembo nyaka bandera mar mama mabulu.
Tumemfukuza mpaka bendera ya mama ile ya blue.
Uniform mar Bikira Maria.
Hiyo ndio uniform ya mama mtakatifu.
Owacho ni ketnauru uniform e dhoda yawa.
Baba alisema uniwekeni uniform yangu hapa kwa mlango yangu.
Baba bende owacho mare niya, abende kawuru kitambaa marateng'.
Baba pia akasema yake, mimi pia mchukueni kitambaa nyeusi, mweke msalaba ile yellow, mweke pale kwa mlango yangu.
Ukoye msalaba maratong'. Uchung'na e dhoda kacha. Mano ofisa.
Hiyo ndio ofisi yangu, hiyo ni bendera yangu ya kazi.
Mano bendera mara mar tich. Elejo wiwa we wil.
Jamani, Malejo Maria, tusisahau, ili tuingilie mambo zingine ambapo itafanya Mungu atuteshe.
Mondo wadonj e weche mamoko mabiro miyo Nyasaye sandwa. Ka ng'ato okoni dhi pudh bandera,
Kama mtu amekuambia nenda utoe ile bendera, mwambie enda ujitoe wewe mwenyewe.
kone ni pudh kendi. Kone ni pudh apudha kendi.
Mwambie nenda utoe tu wewe mwenyewe.
An dak amak gino gi lweta
Mimi siwezi kugusa hiyo kitu na mkono yangu ya kwamba naitoa bendera ya Katharina.
na apudho bandech Katharina. Katharina biro donjona.
Katharina atanistaki.
Omiyo Bikira Maria noywak.
Kwa hivyo Bikira Maria alilia,
Jogo lonyo weya duk.
hawa watu wamenivulia nguo, wameniacha tupu, wameniacha tupu.
Jogo weya duk. Nyithinda jogo weya duk malit
Jamani, watoto wangu wameniacha tupu, nimekwama chini ya nazi, njooni mnichukulie.
Akwamo e tie nas. Uoma yawa. Jogo olonyo lepa te.
Hawa wote wamevalia nguo zangu zote, wameniacha uchi.
Giweya nono. Ei jogo timona tim malit.
Jamani, hawa watu wamenifanya vitendo.
Abraham ywak malo ka.
Abrahamu analia hapa juu, wamevua Abrahamu.
Jogo olonyo Abraham. Awuoro ahinya.
Nimeshangaa sana, nimeshangaa sana mtu nyeusi.
Awuoro jarateng'. To en niya, Bikira Maria koidho Kalafari,
Lakini ni hivi, Bikira Maria akipanda mlima Kalafari, siku moja akachukua ile fimbo yake akaenda naye pale kwa boma mpya, na akaangalia dunia kote huku na huku, na akalia dunia,
chieng' moro okawo ludhe, obiro go e dho ligala. To ng'iyo piny te, koni gi koni. To ywago piny. Owacho ni ma piny malich manade.
akasema, jamani, hii ni dunia kali sana.
Piny iluongo ni piny mar abiriyo.
Hii dunia inaitwa dunia ya saba.
Kama jachien ong'iewo kod pesa.
Mali setani imenunuliwa na pesa.
Jachien ong'iewo pinya gi pesa.
Dunia imenunua nchi yangu na pesa.
Jachien oruwa.
Setani amenifanya vibaya.
Owacho ni auka moro biro
Lakini akasema kuna pepo inakuja ambapo watu watashangaa sana, ambapo itakimbia dunia nzima, itapita tu na watu wa Legion Maria.
malich miwuoro mabiro uke piny. Obiro kadho mana gi jo-Legion Maria. En auka motimo liet.
Ni upepo ina jaso ndani yake,
Liet ni e iye gi masiche.
ina jaso ndani yake pamoja
Na uajali ndani yake.
na ajali ndani yake,
Obiro tieko joga.
itamaliza watu wangu.
Awuoro ka piny masira lit dak.
Nimeshangaa vile kuishi kwa dunia hii ya,
Mak mana ni jaulo ni e piny.
lakini uzuri Jaulo ako katika dunia.
Ero uru kamano ahinya.
Asanteni sana.
Odiechieng' ma kawuono,
Siku ya leo
ndiko wachonwa niya,
ni maandiko imetuambia sasa tunangojea kuja kwake Rabi Yesu Kristo.
koro warito biro mar Wuod Dhano. Wan koro warito Nyasaye,
Sisi sasa tunangojea kuja kwake Mungu.
Nyasachwa idwa nyuol.
Mungu wetu anataka kuzaliwa.
Mae ma koro warito.
Hii ndio sasa tunangojea,
Mondo Nyasaye kobiro, waduto waromne.
ili Mungu akija sisi sote tumwalaki.
E ndalo ma koro wadonje ni, koro ok en ndalo sigu.
Hii wakati tunaingia sio wakati wa uadui.
Ka in gi wadu gi wach,
Kama kuna jambo na jambo na mwenzio, muombe msamaha mapema, kwa sababu hii wakati tuko na wakati wa uchungu, tunangojea Rabi.
kwa weruok chon. Nikech sani koro wan malit. Warito ruodhwa. Ruoth biro.
Rabi anakuja, anataka kuzaliwa tarehe 24,
Idwa nyuole tarik 24. Ma wachiewo tarik 25.
ile siku ambayo tunaamkia tarehe 25.
Mano idwa nyuol ruodhwa.
Hiyo Rabi wetu anataka kuzaliwa, Rabi Yesu Kristo,
Yesu Kristo. Mabiro bedo jakwadhwa
ambapo atakuwa mlinzi wetu mpaka siku ile tutamsulubisha kwa msalaba.
nyaka chop wagure e msalaba. Kendo obiro bedo ruodhwa kochier.
Tena atakuwa rabi wetu akifufuka.
En e ruoth mosiko manyaka chieng'.
Yeye ni rabii milele milele na daima.
To in ja Legion Maria,
Lakini wewe Mlejo Maria,
gik ma wachogi mondo wamakgi e chunywa kendo wakan gi obwongowa,
haya yote tunasema tuwaweke katika roho yetu, tena tuwafiche katika ubongo wetu, tuwahifadhi vizuri
kan gi maber e sanduku mar wach Nyasaye.
katika sanduku ya neno la Mungu.
In ja Legion Maria.
Wewe Mlegion Maria, sikilia Legion Maria kabisa.
Mak Legion Maria motegno. Gie sama wantie ni, koro jawuond owuok oko.
Kwa hiyo wakati tuko sasa, mdanganyi ametokelezea nje, anakuvuta ya kwamba njoo huku upande wangu, hii huku ndio mali kuna Mungu.
Oywayi ni bi kora koni. Koni ma Nyasaye nitie. Wereuru gi jogo ka Nyasaye onge.
Wacheni na hawa hawana Mungu.
Ja Legion Maria, ma koro ndalo gik kama koro ji dwa wuondore.
Wewe Mlegion Maria, hii ni wakati imefika, wakati watu wanataka kujidanganyana.
Dhano koro ok dwa wacho adieri.
Watu hawataki kusema ukweli kwa sababu anauoga.
Nikech luoro make, wang' nogoye.
Atapigwa.
Luoro make, ibiro riembe kata e kanisa.
Anauoga, atafukuzwa hata kanisani.
Luoro make, ibiro tuone kata chiemo.
Anauoga, atanyimwa hata chakula kwa sababu amesema ukweli.
To nikech owacho adieri, adieri ni nyaka bed mana makare.
Ukweli mpaka isimame imara, tena mpaka iseme.
Kendo nyaka wach awacha. Jamiriambo to oluoro adier.
Lakini mtu wa mwongo anaogopa ukweli.
Kata ng'ama timbene richo, jamahundu miluongo ni jambazi oluoro adier.
Hata yule mwenye tabia mbaya ambaye anaitwa mjambazi anaogopa ukweli.
Ijalejo Maria machwero remo,
Wewe Mlegion Maria ambaye unamwaga damu,
mano gima omoko e wiyi,
hiyo ni imekwama kwa kichwa chako, tena utasamehewa.
kendo ok noweni. Ichwero remb dhano.
Umemwaga damu ya binadamu.
Nyasaye wacho ne Kain, kosenego Abel,
Mungu anamwambia Kaini baada ya kumua Habeli,
ne remb owadu ywak e lowo.
hebu angalia vile damu ya mwenzio inalia hapo kwa ardhi.
In kawuono in koro in ng'ama okuong',
Leo hii wewe ni mtu ambaye amelaniwa, tena uweze hata kuishi na mandugu zako, naenda kuishi mbali,
kendo ok inyal dak goweteni. Idhi dak mabor, kama ok ibi neno jowadu.
mahali ambapo utaona wenzio.
To Kain nopenjo niya,
Lakini Kain aliuliza,
to ka ng'ato oromo koda monega to?
lakini je, mtu akikutana na mimi na akaniua?
Nyasaye nokone niya, anaket kuomi alama
Mungu alimjibu, nitaweka kwako alama ambapo inaonyesha ya kwamba wewe ni muuaji.
manyiso ni in janek, ma ng'ato ang'ata moromo kodi
Mtu yeyote atakayekutana na wewe hata kufanyia vibaya, pia hata kuua.
ok notimni marach, bende ok nonegi. To ng'ama onegi nochulne kuor nyadibiriyo.
Lakini yule atakayekuua atalipizwa kisasi mara 7.
Mano Nyasaye onyiso Kain.
Hiyo Mungu amemwambia Kaini, lakini akamfukuza.
Riembe, kwalo nyamin mare,
Ameibia dada yake, amebeba akakimbia naye, wakaenda wakaishi naye huko.
oringo odhigo. Odhi odak kuro. Odhi ogo dala maduong',
Akaenda akapiga boma kubwa, akaita hiyo boma Enoch.
oluongo ni Enok. Onyuolo wuode mokwongo,
Akazaa mwanaye wa kwanza, akamuita jina ya hiyo boma, lakini ile alama iko kwake.
chako nying dalano. Alama cha to ni kuome. Koro ng'ama janek,
Sasa wewe muujaji,
in koro ok in koth Seth,
wewe sasa sio uko katika ile familia ya Seth, wewe uko katika ile familia ya Kain.
in koro in koth Kain. Seth en nyathi Adam mar adek,
Seth ni mtoto wa Adamu wa tatu,
mane ochul kar Abel.
ambapo alilipwa kwa niaba ya Abeli.
En emoduogo nyuolo ji,
Yeye ndiye akaja akazalia watu,
gin gi Kain.
yeye na Kain.
Koro joge Kain be nie iwa ka.
Sasa watu wa Kain pia wako hapa katikati yetu, kwa sababu watu wameoana mbalimbali,
Nikech ji onyuomore mopogore opogore. Ma nyikwa Seth ochako dhi nyombo ka Kain.
mpaka hata Seth akarudi akaoa kule kwa Kain,
Nyikwa Kain bende ochako nyombo ka Seth.
na wale wajukuu wa Kain pia wakaoa pale kule kwa Seth, mpaka zile mbegu zikachanganyikana.
Ma kodhi oriwore. Koro wan gi koth Kain gi koth Abel.
Sasa tuko na zile mbegu za Kain, zile mbegu za Abeli na Seth pia.
Gi koth Seth. Mano gin kodhi moruwore.
Hizo ni mbegu ambazo zimechanganyikana.
Koro inyalo nyuolo kodhi go te.
Sasa hata unaweza kuzaa haa mbegu yote.
Inyalo nyuolo nyathi ma chunye nie juok.
Unaweza kuzaa mtoto ambaye roho yake iko katika uganga, yeye vitu za kuwa ndiye anataka, huyo amechukua damu ya Kaini.
En gik minege modwaro. Mano okawo remb Kain. Inyalo nyuolo nyathi mang'won.
Unaweza kuzaa mtoto mkamilifu, huyo umezaa mbegu ile ya Seth.
Mano inyuolo koth Seth. Koro emomiyo dhano achiel
Ndio kwa sababu binadamu mmoja anaweza zaa watu tofauti tofauti.
nyalo nyuolo ji mopogore. Baba be puonjowa wach moro.
Baba pia anatufundisha jambo lingine
Ni kata mana koth joka Noa ka,
ya kwamba hata hapa katika hao kina Noa
bende ondiegi nokikore gi dhano
pia wanyama pia walichanganyikana na binadamu mpaka wakaoana.
ma gikendore. Ma jogo nie iwa ka.
Hawa pia wako hapo ndani yetu.
Kidwa ne mano, som asoma kit ji.
Ukitaka kujua hayo, soma tu tabia za watu.
Nitie ng'ama ni mana gi kit opuk.
Kuna mtu ana ile tabia kama ya kobe,
Kobe. Ma en ng'ama ochuo mana wiye piny.
yeye kichwa chake iko tu chini, lakini chenye anafikiria huwezi kujua.
To gima oparo to kia. To kotimo gimoro achiel,
Lakini akifanya kitendo kimoja, Ni dunia tu ninashangaa.
to piny ema chogo. Eh, ng'ano timo malich manade.
Huyu ametenda kitendo gani?
To nitie joma okawo kit apuoyo.
Lakini kuna wengine wamechukua zile tabia za sungura.
Kata e kanisa ka.
Hata hapa ndani ya kanisa unapata sungura yuko.
Iyudo ka apuoyo nitie. En mjanja mohingo ji.
Yeye ni mjanja kushinda watu wote.
Itere koni to itere koni.
Ukipeleka huku anakuleta huku.
En ena mjanja.
Yeye niko tu mjanja.
Mano koth apuoyo.
Huyo ni ile mbegu ya sungura.
To nitie nyaka koth thuol.
Lakini kuna mpaka ya nyoka ambapo akitamka tu neno moja inakuwa sumu inachoma watu.
Ma kowacho wach achiel to sum mowang'o mana i dhano. Mago gin ei dhano.
Iko ndani ya binadamu.
Kendo ji dhano emonyuologi.
Tena binadamu ndio wamewazaa.
Kendo girwako roho mar thuol.
Tena wamevaa hiyo roho ya nyoka.
Nitie nyaka mar kwach.
Kuna hata ya chui pia yuko tu hapa ndani yetu.
Bende ni e iwa ka. Kata ondiek otieko to miluongo ni fisi.
Hata fisi pia yuko hapa ndani yetu.
Be ni e iwa ka. Sibuor be ni e iwa ka.
Simba pia yuko ndani yetu.
Koro gimoro amora mar lee ni
Sasa kitu chochote cha kinyama iko ndani yetu.
gin e iwa ka.
Wako hapa ndani yetu.
Ng'ato nyalo timo tim moro amora.
Mtu anaweza kufanya kitendo kingine.
Guogi ni e iwa ka.
Wa jiba pia yuko hapa ndani yetu.
Tekni ni e iwa ka.
Paka pia yuko ndani yetu.
To gin mana wan.
Lakini ni sisi tu.
Koro mae emokelo wuod dhano biro waro.
Sasa hii imeleta mwana wa Mungu aje waokoe, ili tutoke katika zile tabia, tuje kwa tabia nzuri, tutoke katika tabia mbaya, kwa sababu hii tu ndio imetushinda.
Mondo waa e kido. Wabi e kido maber. Waa e kido marach. Nimar kido ni emotamo ji lonyo. Ng'ato lonye matin.
Mtu anaivaa anavulia tu kidogo, mwingine anavulia tu kwa sababu ya joto, lakini mtu akimgusa tu kidogo anatoa matamshi kidogo kwa ulimi.
Kara olonye mana nikech liet. Ka ng'ato ogwele matin, opuso dhoge. Okoni in to kara aneno ka ikiaya.
Wewe naona kama wewe unijui, kwa sababu yeye mwenyewe anajijua.
Nikech en owuon ong'ere. Samoro en kwach,
Pengine yeye ni chui, anajijua.
ong'ere. Japolo moro nowacho ne baba niya,
Kuna mtu mwingine alimwambia baba,
ka baba daye logbook mar mtoka.
kama baba alikuwa anamdai yeye logbook ya gari,
Okone bwana yawa miya logbook na.
akamwambia hey, baba. Baba akamwambia nipatie logbook yangu,
Ma gacha ma nyithinda ong'iewona.
hii ni gari ambayo watoto wangu wamenunulia, mbona unanikataza?
Itama nang'o? Ng'acha ne neno ka en ng'ama chwe.
Yule alikuwa anajiona kama yeye ni mtu ambaye amenona,
Kendo noneno ko ng'ama nigi pesa.
tena alikuwa anajiona kama yuko na pesa, lakini baba ni mtu maskini.
To Simeo to ng'at modhier. Nopuso dhoge.
Alitoa matamshi tu kidogo kwa ulimi yake.
Ka baba omondo e ode gokinyi,
Kama baba alikuwa mrauka kwake asubuhi, leo nipatie kitabu changu, siendi kabla sijapata.
kawuono to miya buga. Ok adhi kok ayudo. Owacho ne baba niya, in to kara itugo koda.
Akamwambia baba, wewe unacheza na mimi,
Ineno ka lemo, ineno na alama tek.
unaona kama mimi ni muombaji, mimi ni chui, naweza kukurukia.
An kwach. Anyalo leng'ora kuomi sama tin. Baba nokone niya, o, mano iwacho maber.
Baba akamwambia, hapo umesema ukweli, kama wewe ni chui na unaweza unaweza kunirudia kwa msituni, wewe ukirudi huko msituni
Ee, ka in kwach, to wacho ni inyalo dok na e bungu. In kidok e bungu, idhi yudo kwaye wadu ka ni kanyo.
utapata machui wenzio pia wako hapo.
Kwaye ng'eny manodong' e bungu,
Machui wako wengi ambao walibaki katika msituni, utajiunga nao.
in iriwri kodgi. Mano nowuoyo gi Nyasaye.
Huyo alikuwa akiongea na Mungu.
Moro bowacho ne baba niya, in to kara itugo koda.
Mwingine pia akamwambia baba, wewe unanichezea, mimi nimekuwa jambazi, naweza kurudia kwa ujambazi mara moja.
An abedo jambasi. Anyalo dok ni ujambasi mara moja. Baba nokone niya, jojambasi go ging'eny kendo pod gintie.
Baba akamwambia, wao wajambazi wako wengi na bado wako, si uende tu ili ukae huko.
Ok idhi adhiya mondo ibed kuro. Baba nowacho wach moro
Lakini baba alisema neno lingine,
ne jaduong'no niya,
kwa huyo mzee ni hivi, hawa watakufa kama jibwa,
magi notho ka guogi kendo noik mana gi jopiny.
tena watazikwa na watu wa dunia.
Noparo ni o baba owacho awacha.
Alikuwa akifikiria kwamba baba amesema tu kitu nyathino bed piny.
Waneno ka yande notho
Huyo jamaa alipokufa
mana higa 2009 ka,
hapa hapa mwaka 2009
otho Nairobi,
alikufa Nairobi.
Jolejo osolone pesa maber
Watu wa Legion Maria walimchangia pesa vizuri.
kendo noting'e kitere dala gi nyasi.
Tena alibebwa akisafirishwa nyumbani na sherehe kubwa, mpaka ile Archbishop wa Nairobi, mpaka askofu wa Nairobi walimpeleka yule mzee nyumbani.
Archbishop ma Nairobi gi Bishop ma Nairobi notero jaduong' ni dala. To en be nojaduong' mang'ongo
Na yeye pia alikuwa mzee mkubwa katika hii dini letu ya Legion Maria.
ei dini wa ka. Ne en ng'at miluongo ni Cardinal,
Ni mtu ambaye alikuwa anaitwa kardinali, Muhimu sana.
ng'ama lich ahinya. Ka jogo ogik kode dala,
Wao walipofika naye huko nyumbani,
ubishi ochakore mana matin.
ubishano ilianza tu kidogo kidogo, na kwamba kasisi anazikwa kanisani.
Jadolo ike kanisa. Kanisa to ni machiegni kanyo,
Kanisa pia ilikuwa hapo karibu, hapo hapo karibu Nyakach.
mana e Nyakach kanyo. Kendo en be mane wuon kanisa no.
Tena yeye ndiye alikuwa mwenyeji wa huyo kanisa,
To noriembo baba kokone dhi thuru.
lakini alimfukuza baba akamwambia nenda kwao, hata huko kando kwenu kuna ploti, nenda ujenge kanisa huko.
Kata ka ube lowo nitie, idhi gerie kanisa. Wanene kane oseter kacha,
Huyu kanari baada ya kupelekwa pale, watu wakaanza kubishana.
ubishi nochakore. Jopiny ni jaduong' ni ng'ongo ma nyaka ik mana e dalane.
Wale wazee wa nyumbani wanasema ya kwamba huyu ni mzee mkubwa, lazima azikwe kwa boma yake.
Wan jolejo be kaka kas oromowa.
Lakini sisi kama Walejo mara vile tumevaa kanzu imetutosha, kwa kulingana na ile uongozi huyu mzee ako naye
Gi telo ma jaduong' wa nigo. To gi telo ma wan be wan go.
na ile uongozi ambayo sisi pia tuko naye,
Owacho ni jaduong' ni ike kanisa.
wakasema ya kwamba huyu mzee anazikwa kanisani.
Min ode be oduogo gi majadala machielo.
Lakini mabibi yake pia akaja na mjadala nyingine,
Kiike kanisa titere mana Kalafai.
kama anazikwa kwa kanisa anapelekwa huko Kalvario.
Nyakach kowinjo kamano,
Lakini wale watu Nyakach waliposikia hivyo, wengine wakarudi tu kuboma zao.
jomoko dok mana e mier. Ka jolejo gi tugo kodwa.
Kumbe hawa watu wa Legio Maria wanatuchezea.
Ang' nuyie ni wan Nyakach.
Mtajua sisi ni watu wa Nyakach.
Ka jolejo neno ka jomoko biro gi tong',
Watu wa Legio Maria walipoona watu wanakuja na mkuki, lakini mzee bado akaapa chini.
jaduong' to pod ni piny. Ji odonjo e mtoka.
Watu wakaingia kwa gari, watu wakawacha huyu mzee hapo.
Ji owe jaduong' no kanyo, jopiny emoiko.
Watu wale wa nyumbani ndio wakamzika.
Baba nowachone niya,
Baba alimwambia,
in to noiki mana gi jopiny.
wewe utazikwa na watu wa dunia.
Ok aneno na.
Sijaiona.
Omiyo tang' ahinya jalejo.
Kwa hivyo ujihadhari sana wewe Mlejo Maria.
Kik iyie mondo ikosre gi Nyasaye.
Usikubali ukosane na Mungu.
Kik iyie itim tim moro ma Nyasaye odagi.
Usikubali ufanye kitendo kingine ambayo Mungu anaikataa.
Wan baba opuonjowa mang'eny.
Sisi Baba ametufundisha mara nyingi.
Kata mana padri kan ka,
Wakati kwa padri kama mimi, mtu anaweza kukutuma kufanya kitendo kingine kibaya, lakini wewe unamheshimu sana.
nyalo ori e tim moro marach. Luor tiluore ndi. Lakini gima orie cha to rach.
Lakini chenye anakutuma uende ukafanye ni vibaya.
To jaduong' mano to ok anyal timo.
Mwambie tu mzee, hiyo siwezi kuifanya.
Kwere akwera ratiro.
Mwambie tu ukweli, hiyo siwezi kuifanya.
Jaduong' mano to ok anyal timo.
Mzee, hiyo siwezi kuifanya.
Kata koro wach mane odwa kuong'i,
Hata kama sema anataka kukulani, akulani tu, Mungu atakusaidia.
okuong'i akuong'a. Nyasaye nokonyi. To gima rach to kik itim.
Lakini chenye kibaya usifanye.
Ni an jaduong' ema noora.
Ya kwamba wewe, mimi yule mzee alinituma, ulikubali ukaenda, wewe umeshindwa na kesi.
Niyie midhi. Ogo bura oloyi. To in donge ning'e ni gino rach.
Lakini wewe ulikuwa unajua hiyo kitendo ni kibaya.
Rach to norach.
Ni kweli kulikuwa kubaya.
Koro naluoro padri.
Sasa nilikuwa na mheshimu padri, ndio kwa sababu nilienda nikaifanya.
Emomiyo nadhi atimo atima gino. Ah, kik idhi e gima kama.
Hapana, usiende kwa kitu kama hiyo.
Onyalo ori kata ni kaw beti.
Anaweza hata kukutuma, chukua ipanga, nenda ukate naye fulani.
Idhi tong' go ng'ane. Osetugo kodwa ahinya.
Ametuchezea mara nyingi sana.
Kik idhiyo.
Usiende.
Yesu wacho niya, ng'ama onego gi ligangla
Yesu anasema yule ameua kwa upanga atakufa tu kwa upanga.
enotho tho ligangla. Koro ok wayie mondo watho tho ligangla.
Sasa hatukubali tukufe kifo cha upanga, lakini tunakubali kukufa kifo takatifu.
Wayie mondo watho tho mtakatifu. Ka padri omiya usi machien,
Ikiwa sisi amenipatia ile mapako ya mwisho, tena amenisindikiza vizuri na kwa maombi, amesema yale maneno zina nguvu, ambapo inamwambia yule mtu mgonjwa,
kendo kowa maber, gi lemo, owacho weche ma tekregi ng'eny, miwacho ne ng'ama tuo, ma Nyasaye koro oneno ni ma ndalone oromo,
ambapo Mungu anaona ya kwamba huyu siku zake zimefika,
mokowa, mokawa maber.
mpaka akanichukulia vizuri.
Wadhi kwamako lwetwa ariyo kama.
Tunaenda tukisika mkono zetu mbili namna hii, kama sasa tunaenda mbinguni, ambapo tumeitafuta kwa miaka nyingi.
Ka koro wadhi e polo, mwasemanyo higni mang'eny, idwa lal nang'o?
Mbona wataka kupotea?
Nikech wach dhano.
Kwa sababu ya maneno ya binadamu.
Dhano ma kiny notho.
Binadamu ambaye kesho atakufa, binadamu ambaye shetani anaweza kufanya naye kazi wakati wowote,
Dhano ma jachien nyalo tiyogo sa asaya. Dhano ng'ama a ka to dhi kacha to timo tim moro
binadamu ambaye anatoka hapa anaenda pale anatenda kitendo kingine ambapo iko tofauti na chenye ameacha hapa.
mopogore gi ma. Wasomo e lemo mar kwero
Tunasoma katika ile maombi ya kutubu ya kwamba kutenda tabia njema
ni timo tim maber kadwa tho
kama wataka kukufa
ber moloyo tim marach maduong'.
ni vizuri kushinda kufanya kitendo kibaya kubwa.
Kadwa tho kata achiel kende.
Kama wataka kufa, hata moja tu.
Inyalo timo maber.
Unaweza kutenda mzuri, lakini wakati wako imefika.
Koro ndaloni orumo. Koro kitimo maduong'
Sasa ndio unafanya kitendo kingine kubwa ambapo inavuta yale ambayo mazuri umetenda.
maricho misetimo. Koro tim marach teri e mach.
Sasa hii kitendo kibaya inakupeleka motoni.
Mano lemo mar Alois Mtakatifu.
Hiyo ni maombi ya Alois Mtakatifu.
Ne wendo obiro ne,
Kama mgeni alimtembelea,
oyudo kochamo mkati moro
alimpata kama anakula mkate,
ma bende sura ne osekethore,
pia hata sura ya hiyo mkate pia ilikuwa imeharibika.
dengu bende sura ne osekethore,
Dengu pia ni kama ilikuwa inaozaoza, baridi pia ilikuwa baridi.
ng'ich bende ong'ich. Koro Alois wiye okuot.
Sasa Alois ameona haya.
Dang' ogone wendo ni karibu,
Je, anaweza kumpigia mgeni karibu?
gini rach kama.
Na hii kitu yenyewe kiko kibaya hivi.
Kare wendo ni nodenyo.
Kumbe huyu mgeni alikuwa na njaa.
Noparo e chunye ni komiya ma,
Alifikiria kwa roho yake ya kwamba nikipewa hii, jamani, inaweza kunisindania hii njaa niko nayo.
dang' negna kech manega. Alois kanotho,
Lakini Alois alipokufa, Yesu alimwaga kwa moto kwa sababu lilo jambo moja,
Yesu nowite mach nikech wach achiel. Timo tim maber kadwa tho,
kufanya kitendo kizuri wakati unataka kufa kuliko kutenda mabaya kubwa hata moja.
moloyo tim marach maduong' kata achiel. Achiel no kende. Achiel no kende nowito Alois.
Hiyo kitendo kimoja tu ilipoteza Alois.
Alois notero lemo mar kwero ka en e mach.
Alois alipeleka ile maombi ya kutubu kama yuko motoni,
Eka nolemo, nokwero marichone
ndipo ndiye akaomba, alikana yale dhambi zake na roho zake zote, kwa sababu wanamtukana Mungu.
gi chunye duto nimar giyanyo Nyasaye. Anyogo marichona,
Nimekanya dhambi zangu, nimekuwa haki na wewe kukanya dhambi zangu, kutenda kitendo njema kama nataka kufa,
achikora kodi kwero marichona, timo tim maber kadwa tho moloyo tim marach maduong' kata achiel.
kuliko kutenda moja kubwa vibaya hata moja.
Maria noparo Alois,
Bikira Maria akakumbuka Alois mpaka akamtola Alois kwa moto, mpaka akamsafisha vizuri, akampaka na upako mtakatifu, akamweka, akamuingiza mbinguni.
manogolo Alois e mach, moluoko Alois maler, mowiro gi mo matakatifu, morwako Alois e polo. Koro Alois en jatakatifu,
Sasa hii Alois ni mtakatifu,
Petro be mtakatifu,
Petro pia ni mtakatifu.
bende otero mana par Bikira Maria,
Pia aliomba tu ile unikumbuke Bikira Maria, ile tu baada ya Yesu kumtupa kwa moto.
mana ka Yesu osewite. Koro an to an ng'a?
Je, mimi ni nani na wewe ni nani?
To in in ng'a? Dilo Petro, to dilo Alois.
Waweza kumshinda Petro? Waweza kumshinda Alois?
Nikech Alois ipimo gi malaika,
Kwa sababu Alois anafananisha na malaika, ya kwamba roho yake ilikuwa safi kama ya malaika, lakini hiyo kitendo kimoja tu peke yake ndio iliharibu yale mazuri yote.
ni chunye ne ler ka chuny malaika, ni to mana achiel no kende ema noketho gik mabeyo to Bikira Maria oloso.
Lakini Bikira Maria akamtengenezea.
Ng'ama dwaro mwandu, ng'ama denyo madwa chiemo,
Yule anataka mali, yule ambayo ana njaa anataka chakula, yule anataka mavazi, nenda kwa Bikira Maria, nenda kwa Bikira Maria mama mtakatifu, mama atakusaidia.
ng'ama dwaro rwako nanga, dhi ir Maria. Dhi ir Bikira Maria Mtakatifu. Mama nokonyi. Dhi adhiya kendi.
Nenda tu wewe peke yako, ongea tu na mama kwa siri yako, mpate tu kilio chako,
Wuo gi Bikira Maria e siri mari. Miye mana ywakni. Mak mana kik ikwa Bikira Maria gima rach.
bora tu usimuombe mama Bikira Maria kitu kibaya.
Moro ng'ato dwa loko njaga,
Pengine mtu anataka kufanya biashara ya bangi,
odhi ir Bikira Maria ni yawna ohala.
anaenda akamwambia Bikira Maria, nifungulie biashara.
Mano to ok en.
Sivyo.
Kwa Bikira Maria maber.
Hebu muombe Bikira Maria mazuri,
Lok ohala maber
fanye biashara ile mzuri, ile ambayo Bikira Maria pia anaipenda.
ma Bikira Maria bende ohero. Lok ohala maber
Fanya biashara nzuri
ma Ruodhwa Yesu Kristo bende ohero.
ile ambayo Rabi wetu Yesu Kristo pia anaipenda.
Kik idhi imany tich e bar,
Usije ukaenda kutafuta kazi kwa baa,
kaeto ikone Bikira Maria ni chwakna tijani.
alafu unamwambia Bikira Maria nijitakase kwa hii kazi yangu.
Mano ikwinyo mama.
Hiyo unamchokosa mama.
An Jalegion Maria.
Mimi ni Legio Maria, lakini mwalimu ananifundisha hivi, hata mgeni yako unamheshimu, ndiye amekuja kwa nyumba yako, lakini ajui duka.
Japuonj opuonja niya, kata mana wendoni miluoro emobiro e odi, to okia duka. Okone japolo ok imanyna ndawa e duka kae.
Akamwambia, mtu wa mbinguni, si unitafutie hata sigara hapa kwa duka.
Okwero ni lwedo ni lwedo mosekuong',
Ya kwamba hii mkono ni mkono ambayo imelani tayari, tena imebarikiwa, ambapo inagusa tu wale wagonjwa.
kendo lwedo ni ogwedhi, ma koro mulo joma tuo. Koro idhi mulo kode ndawa.
Sasa unaenda kugusa naye sigara, Hiyo mkono kimeharibika, Iende ikabarikiwe tena.
Lwedo no okethore. Odog ogwedhi mana kendo. Koro jalejo ok or ndawa.
Sasa Mlejo Maria atumi sigara, Mlejo Maria pia atumi pombe, Aende tu peke yake.
Jalejo be ok or kong'o. Odhi adhiya kende. Okone niya, japolo ata jalejo.
Mwambie Mimi ni mtu wa Legion Maria, hapa boma yangu, hata hapa kwa nyumba yangu Avuti sigara.
Yanto dalana ka, kata oda ka, ok madhi e ndawa. Madha madha e pap kuro.
Nenda tuvute tu kwa nje uwanjani.
Kitieko kuro, ibi adhiya kiseweyo.
Ukimaliza huko njoo tu kama umeacha.
In jalejo.
Wewe ni mlejo.
Koneno ni madho ndawa ka dang' olimi.
Akiona kama kuvuta sigara ndiye haja kutembelee, mwambie tu kunitembelea, wacha iharibike basi, kwa sababu umekuja kunitembelea, umeniletea nini?
Kone limbe wa kodi okethore. Ibiro lima ang'o mikelona? Gwenda ema anego.
Ni kitu zangu ndio nimechinja, lakini vitu zangu ndio nimenunua ili nimkaribishe naye wageni.
Gigena ema ang'iewo. Gi hera mondo arwak go welo. To kikelona mago, idhi adhiya.
Lakini kama unaniletea hayo, nenda tu,
Nikech ok anyal timo tim marach.
kwa sababu siwezi kufanya kitendo kibaya.
Nyasaye okwerowa.
Mungu wetu ametukana.
Ero uru kamano ahinya jolejo.
Asanteni sana wana wa Legion Maria.
Nyasaye ngima.
Mungu wa uhai
Ngima, kendo Nyasaye mar Ruodhwa Yesu Kristus
tena Mungu wetu wa rehema Yesu Kristo.
mondo ogwedhwa gi mago nyaka chieng' higni gi higni.
Amen.
Baba.
Pate mafundisho ambayo tumefundishwa katika siku ya leo bila kuangalia ya kwamba imefundishwa wapi, bora tu tusikie yale mafundisho, tuchukue tu mafundisho, ingawa hata kama pengine kuna vile tumesema Kiswahili pengine kwa njia ambayo haifai, hiyo tusichukulie, lakini tuchukue tu zile mafundisho ambayo inaweza kutusaidia kama sisi wana wa Legion Maria. Ombi langu ni tupate mafundisho. Hiyo ndio ombi langu kwa kila mmoja wetu katika kanisa letu ya Legion Maria. Ikiwa kama mafundisho inaweza kukugusa kwa roho yako ili tupate mabadiliko, tutafurahishana kwa sababu kanisa yetu ya Legion Maria takatifu iendelee kwa njia ya umoja. Asanteni sana, asanteni tena sana kwa hayo tumepata kwa Father wetu, Father Vitalis Petro Anyanga, Father wa Legion Maria of African Church Mission. Asanteni sana.